Choka bwana. Wewe kila siku unakuja unakuja. Hiyo unakuja mpaka lini?
Jamani mpenzi wangu, unashindwa kuwa mvumilivu eh? Si nimekwambia nitarudi baba.
Vipi?
Wakapitia huku.
Samahani brother.
Vipi? Wameshaondoka?
Ndio ameondoka. Kwani kina nani wale? Vipi?
Ashatupokea. Hapa cha msingi turudi shughulini.
Sawa, tuondoke. Toka alipofika hujaongea chochote kile. Mimi nitakuelewaje? Inamaanisha hiyo ni dharau.
Sasa mimi hapo nimekudharau nini jamani? Yaani wewe hujui tu mimi naopitia. Mimi nina matatizo kibao yananisonga. Sijui nianzie wapi kuongea.
Ina maana matatizo yako wewe uniletee mimi nyumbani kwangu?
Naomba utoke.
Hi? Nitoke? Mimi nishafika, mimi siendi kokote.
Sasa ndugu yangu, nadhani muda umetaradadi na ninavyokujua na jazba, mimi nachokuomba wewe ukapumzike, afu mimi niende shughulini, kila kitu nitakujuza asubuhi.
Sawa, haina shida.
Ndevu. Ndevu. Najua nakukosea. Na yote haya nayafanya sio kwamba nafanya makusudi. Kwa sababu tu ya changamoto. Na ulioona hapo nje ni watu ambao wananifuatilia mimi hapa. Babangu ananilazimisha niolewe na watu ambao mimi siwahitaji. Mimi nakupenda wewe.
Wewe ni mpumbavu kweli. Ina maana umekimbia ndoa. Unataka kujitia nuksi kwenye maisha yako. Na isitoshe, mimi na wewe hatuwezi tukaoana.
Lakini Ndevu, mbona wewe haujali kuhusu mimi? Lakini mimi nakupenda.
Mbona wewe hujali kuhusu dada yako? Unajali kuhusu wewe tu. Halafu umesahau kwamba mimi ni shemeji yako.
Lakini Ndevu,
Inatosha.
Vipi hapo?
Ndiyo, watu wote wameondoka kwa sababu wameona hakuna kinachoendelea.
Na mzee je?
Baba nahisi atakuwa ameenda ubanda.
Sawa, naomba nitie shehe.
Naomba uniitie shehe.
Vipi utokako?
Sio kwema.
Kwa nini hamjamuona?
Hatujamuona na hili jambo ni zito shehe. Kwa hiyo tunachokuomba hili jambo tuomba tuligailishe hadi wakati mwingine.
Subhanallah. Basi inshallah siku nyingine.
Wewe nyanyuka nikupeleke nyumbani kwenu.
Siendi kokote ndevu. Na nishakwambia siendi kokote kule. Hivi wewe mbona hauna huruma hata kidogo? Basi usije basi kuhusu mimi. Vipi kuhusu kiumbe ambacho kipo tumboni mwangu?
Unamaanisha nini kuongea hivyo?
Na mimba yako ndevu.
Hiyo mimba lazima utaitoa.
Kwa hiyo hapa nimelala hapa eh. Hii si pombe mzee Saidi. Sishei pombe. Hii naikumbuka. Hii ya kwangu. Haijaharibika. Haijaharibika. Tumbo lote linaunguruma maskini ya Mungu. Suruali na mfuko. Kwa hiyo unamaanisha hata hela supu sijabakisha. Anyway, hamna tabu. Ehe, sasa huyo mwendawazimu alifanikiwa kumpata mwanangu au alipochurupuka pale ndo basi tena? Tajua mwenyewe bana. Lakini mimi si nilimwambia mwanangu utomweza, akaniambia oh, mimi nimemwelewa mwanao, nimemwelewa mwanao. Haya, muendelee kuelewana. Sihangaiki na chochote, simtafuti mwanangu na sifanyi chochote. Madamu nilikula mahali, watajuana wenyewe.
Hapa viatu naweza nikaangusha, nikadondosha. Kesho swali wamebeba viatu kakimbia, ndo tabia yake, hawezi kukaa karibu na mimi. Mzee Saidi, ukija malizia pombe yako ili tuongeweka vizuri jamani, na kesho mkimbie hivyo hivyo mbali.
Odi odi. Odi.
Karibu. Habari yako shemeji?
Dadako yupo?
Tangu jana amekimbia dada, hajarudi mpaka saa hizi.
Na babako je?
Baba hajarudi tangu jana.
Atakuwa wapi?
Baba atakuwa yupo Ubanda.
Ubanda upi?
Hapo bondeni kwa mama Kipipa.
Riziki, najua unanipenda, hata mimi nakupenda pia, lakini hata ukilia hivyo bado haisaidii chochote. Siku mzima hukulala, umekesha ukiwa unalia. Unatambua mimi ni shemeji yako, ni mume halali wa dada yako, na familia yako inanitambua, na hata dada yako familia yangu inamtambua, na ndio maana nakwambia utoe hiyo mimba kwa sababu ya kuweka usalama wa mapenzi yetu. Hivyo ukisema usitoe hiyo mimba itakuwa ni hatari katika mapenzi yetu, na familia yako akijua, huoni kama itakuwa hatari kwenye penzi letu? Riziki, nakupenda, naomba utoe hiyo mimba.
Leo.
Ah, mwanangu ndevu.
Niambie mwanangu Moki.
Inakuwaje?
Kama kawa.
Ah, sana tu sio.
Fresh. Mbona mimi nawili mwanangu.
Naona umepoa. Ah, hii. Mwanangu.
Mm.
Ah, sio poa ndugu yangu.
Mm.
Nimefungia mtoto mkali geto.
Ha?
Mwanangu, mtoto kwenye jiko uko vizuri. Mtoto kitandani uko vizuri.
Ha?
Nitake nini tena?
Kwa unapiga piga kama hele mwanangu.
Kama unaniona ndugu yako.
Ah. Ndio maana shule uko unapata zero kila siku mwanangu.
Ah, acha basi ndugu yangu. Sasa hizo habari za shule hapa zinakuja. Haya, wewe ndugu yangu wewe unafaulu shule uko wapi sasa hivi? Tena una maisha magumu kuliko hata mimi na maisha mazuri. Acha hizo wewe.
Sema turudi kwenye point.
Hayo ndo maneno sasa ndugu yangu nipange.
Mimi ndo nimekuja nahitaji msaada wako.
Ah, huko sio ndugu yangu usiwasi. Labda tu nikuulize kitu kimoja. Labda ina miezi mingapi hiyo mimba?
Mm. Kiukweli sielewi.
Lakini hawezi kuzidi miezi mitatu.
Yaani mle mle kushuka kidogo.
Ah, basi hilo jambo dogo ndugu yangu.
Hilo si mzoefu bwana.
Yaani hilo jambo dogo.
Mimi nakuamini.
Sasa kwa vipengele hivyo ndugu yangu hivyo tena ondoa shaka. Wewe niachie mimi ndugu yako. Kwa si ndugu yangu bwana.
Mm.
Au sio?
Mimi nakuamini.
Ah, basi.
Yaani mimi humo, mimi siwezi kukupinga.
Au sio?
Katika mtu unomkubali ni wewe. Toka tuko shule.
Ah, si unaona sasa. Sasa ambao tumefeli shule tunawasaidia nyinyi sasa ambao mmefaulu. Ndugu yangu huku mtaani. Acha elimu yenu ya shule, kuna elimu ya mtaani. Sisi wasomi mjomba. Hiyo elimu yenu ya shule bakini nayo. Sisi tuko huku kwenye elimu ya mtaani. Sisi wasomi mjomba.
Poa bana. Achana na hayo bana.
Yeah.
Ila sijafeli mtaani.
Au sio?
Kwa hiyo na niliyofanya hivyo nisaidia mmoja.
Sasa limeisha ndugu yangu.
Poa.
Sasa dango umepata.
Hamna shida.
Au sio?
Poa.
Sasa limeisha hilo.
Fresh.
Watoto wa mtaa huu, haki ya Mungu wote wananimeza. Yaani mimi pombe lazima nisomewe. Mbona wao wameisha darasa la pili, mimi sijawasomea? Pumbavu zao wote swai. Ala. Mbona mmeisha darasa la pili, mimi sijaongea chochote? Wazazi wenu wengine hawatimizi majukumu ya makwao, lakini sijaongea chochote. Pombe siachi mpaka basi fungwe. Ala. Bonye huyo. Hii ndio raha kuzaa mapema, unakuwa na bonge kalume. Njoo mwanangu, njoo mwanangu. Mtoto kama wewe. Sema rasta ndo unachanganyaga. Niambie babako nipo hapa.
Baba, haya maisha utaacha lini babangu? Kila kukicha umekuwa ni mtu wa matukio. Unafahamu fika kama jana kulikuwa na shida hapa nyumbani, lakini umeondoka. Haya, mwanao jana kaondoka, hajarudi mpaka sasa hivi.
Tujui huko alipoenda amekutana na nini. Unarudi umelewa.
Wewe hajarudi mpaka muda huu.
Kani babangu umekumbwa na nini? Tambua wewe ndo mzazi pekee ambaye sisi tunakutegemea. Lakini vitu unavyofanya watumiza sisi wanao. Dada Sabrina ameondoka nyumbani hapa kwa sababu ya mambo haya yanaendelea. Haya, dadangu Riziki jana pia kaondoka. Sijui huku alipo anaendelea na hali gani. Unatumiza baba yetu. Naomba badilika. Badilika, sio maisha. Badilika babangu.
Nisamehe mwanangu, nisamehe, nimekuelewa mtoto wangu.
Mabinti, mzee Makosa nimemkuta.
Alilala hapa hapa ila ameondoka asubuhi. Ah, vipi? Nenda siwajue.
Vipi, ulikuwa na njaa?
Nini hiyo?
Ni dawa kutoa mimba.
Lakini
Tulikubaliana lakini.